Spika, mapendekezo yetu ya mwaka huu, kambi rasmi ya upinzani inapenda kujadili mambo kadha ambayo yataleta vilio na uchungu mkubwa kwa wananchi. Moja ni mafao ya wastaafu, kuporomoka kwa shilingi, sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, nidhamu ya matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, nianze na mafao ya wastaafu. Suala la mafao ya wastaafu linazidi kuwa kero kwa wastaafu na wafanyakazi kwa ujumla. Serikali imekuwa ikitoa ahadi zisizotimizika kila mwaka, jambo ambalo linazidi kuumiza wastaafu na kurudisha nyuma maendeleo ya taifa letu. Jambo hili limekuwa kinyume na haki na makubaliano kati ya serikali na wastaafu. Wapo wastaafu wanaoidai serikali kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Kwa mfano, wastaafu waliokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, baadhi ya walimu na watumishi wengine wa umma. Hivi tutakuwa tunaenda wapi kama wazee wetu ambao ndio wametumikia taifa hili kwa nguvu zao zote, alafu wamekuwa wakidhalilishwa kwa miaka mingi? Hii ni laana kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wastaafu wanalipwa fedha kidogo sana ambazo hazilingani na gharama za maisha ya sasa. Kwa mfano, wapo wanaolipwa shilingi 50,000 tu kwa mwezi. Hivi kweli mzee aliyetumikia taifa hili kwa uaminifu wake wote tangu akiwa kijana mpaka amestaafu, leo unamlipa pensheni ya shilingi 50,000? Huu ni ukiukwaji wa haki za msingi za kuishi. Mheshimiwa Spika, japo sheria ya mafao ya mwaka 1954 na sheria ya mafao ya mwaka 1999 bado imeendelea kutumika kwa baadhi ya wastaafu, ninajua kanuni ya kwamba huwezi kutunga sheria ukairudisha nyuma. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria hiyo, pamoja na kufuta sheria ya pensheni ya mwaka 1954, the Pensions Ordinance of 1954 Cap 371 of the Laws of Tanzania, bado ilibakiza matumizi ya sheria hiyo kwa watumishi wa umma waliokuwa wakipokea mafao yao kwa sheria na kanuni za sheria iliyofutwa. Mheshimiwa Spika, sheria ya mafao ya watumishi wa umma ya mwaka 99 ilifanyiwa marekebisho mwaka 2005 kwa ajili ya viongozi wa kisiasa. Sheria hiyo inawapa fursa viongozi wastaafu wa ngazi ya juu ambao ni marais, makamu wa rais, mawaziri wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na jaji mkuu. Lakini mbona tunashindwa kutenda wema huo huo kwa wazee wetu ambao wametumikia taifa hili kwa uweledi na uadilifu mkubwa? Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka jana, kambi rasmi ya upinzani bungeni ilipendekeza mambo mengi kuhusu mafao ya wastaafu. Mojawapo ni kufanya mabadiliko ya sheria zote zinazohusu mafao kwa wafanyakazi katika sekta za ajira nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na mapendekezo hayo, lakini serikali haijatimiza masuala hayo mpaka sasa. Bado sheria hiyo inatumika na kuzidi kudhalilisha utu wa wastaafu. Tunaitaka serikali itupe majibu sahihi kuhusu mafao ya wastaafu hawa. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza itungwe sheria mahususi kwa ajili ya wastaafu wanaodhalilishwa utu wao, kwani haitakuwa mara ya kwanza kufanyika hivyo. Tunaweza kurejea sheria namba 24 ya mwaka 1994 iliyotungwa kwa ajili ya spika mstaafu na kusainiwa na rais tarehe 33 mwezi wa 11 mwaka 94, an act to award a pension and other retirement benefit to Chief Adam Sapi Mkwawa. Rejea kiambatanisho namba 1. Tuliweza kutunga, bunge liliweza kutunga sheria kwa mtu mmoja. Je, kwa wazee wote wastaafu wa nchi hii tunachelea nini? Mheshimiwa Spika, na kiambatanisho nimeambatanisha cha sheria hiyo. Namba 2, kuporomoka kwa shilingi. Mheshimiwa Spika, thamani ya shilingi ya nchi yetu inazidi kudhoofika. Hakuna mkakati au hatua madhubuti za kuridhisha zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na hali hii. Kwanza, tuliaminishwa kuwa shilingi yetu inapoteza thamani kwa kuwa dola ya Marekani imeimarika kwa kulinganisha na fedha za nchi nyingine duniani. Hii sio pekee, kwani thamani ya shilingi yetu inaendelea kudhoofika kwa kulinganisha na fedha za nchi nyingine zikiwemo nchi za jirani kama Kenya, Rwanda na Burundi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania ya tarehe 1 Oktoba 2014, mwaka jana tu, dola ya Marekani ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 1674 Lakini juzi tarehe 5 Juni 2015 dola hiyo hiyo moja ya Kimarekani inauzwa kwa shilingi 2054. Hili ni ongezeko la asilimia 23. Mlinganisho huu unaweza kufanywa dhidi ya fedha nyingine duniani kwa kutegemea jedwali lililoambatanishwa. Imeonyeshwa kwamba thamani ya shilingi yetu dhidi ya paundi ya Uingereza imeshuka kwa asilimia 13 kwa kutumia takwimu za Benki Kuu na asilimia 24 kwa kutumia takwimu za kisoko. Dhidi ya euro ni anguko la asilimia 8 kwa takwimu za Benki Kuu na asilimia 18 kwa takwimu za kisoko. Dhidi ya shilingi ya Kenya ni asilimia 10 kwa kutumia takwimu za Benki Kuu na asilimia 24 kwa takwimu za kisoko. Na dhidi ya faranga ya Burundi, shilingi ya Tanzania imeanguka dhidi ya faranga ya Burundi kwa asilimia 20 kwa takwimu za Benki Kuu. Mifano ipo mingi, lakini tumetoa michache. Hali hii inasikitisha na inakatisha tamaa. Mheshimiwa Spika, hali hii inasikitisha sana kuona hata nchi ya Burundi japo ipo kwenye misukosuko mingi, lakini bado shilingi yetu imeanguka dhidi ya faranga yao kwa asilimia 20. Hakuna tena maneno ya kuonyesha mshangao, mshtuko na masikitiko haya. Hili ni aibu na fedheha kubwa. Jedwali limeambatanishwa. Mheshimiwa Spika, katika historia ya nchi yetu hatujawahi kuona anguko la shilingi kufikia viwango hivyo tangu tupate uhuru. Anguko la shilingi dhidi ya dola ya Marekani kwa sasa kwenye masoko ni asilimia 30 ndani ya takribani ya miezi 7 tu. Anguko la takribani ya asilimia 24 dhidi ya shilingi ya Kenya ndani ya miezi 7 tu. Hili ni janga dhidi ya shilingi ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kufafanua kwa kifupi angalau athari mbili kati ya nyingi zinazotokana na kuanguka kwa thamani ya shilingi yetu ambazo ni muhimu zifanyiwe kazi kwa haraka. Kwanza, uwekezaji kushuka. Mheshimiwa Spika, hii ni kutokana na wawekezaji wa ndani na wale wa nje kutokuweza au kuchelewesha kuwekeza. Kwa mfano, mwekezaji wa ndani ambaye alikuwa anataka kuwekeza kwenye mitambo ya kubangulia korosho au kuchakata kahawa, na huo mtambo au mitambo ilikuwa inauzwa kwa dola za Kimarekani milioni 1 mwaka jana mwezi Oktoba, na mwekezaji huyo huyo alikuwa na shilingi bilioni 1 na milioni 600 za kununua mtambo huo. Kwa sasa huyu mwekezaji wa ndani hataweza tena kununua mtambo huo, maana atahitaji kuwa na zaidi ya shilingi bilioni 2 ili kuweza kununua mtambo ule ule. Hata mkulima ambaye alikuwa anataka kununua trekta au planta ili kuboresha kilimo chake, sasa hivi atahitaji awe na karibu asilimia 30 zaidi ya fedha ambazo alikuwa nazo Oktoba mosi mwaka jana ili aweze kununua hilo trekta au planta.